Refresh.
Leo tupo na Nikki Mbishi and amekuja na track mbili. Moja inaitwa Hakijaeleweka, nyingine Nitumie Link. Hapa amewajibu walimwengu kwa nini hajaja na EP kama wasanii wengine wanavyotoa kipindi hiki. Tumeona wasanii wengi wanaachia EP, wengine wakiwa na plans pia, wengine wakiwa na plans ya kuachia album and stuff like that. Lakini kwa Nikki ameamua tu kutoa back to back.
Lakini this time full package nimerudi mimi mwenyewe na kuja kama Unju, na mimi sinaga mambo ya EP. Hizi EP siku hizi zishapoteza hata maana. Mimi nakuja na album kama kawaida, Welcome to Gambosh, watu wa save tarehe 4 mwezi wa 3 itakuwa birthday yangu pia. Kwa hiyo ndio mzigo unakuja. Kwa hiyo hii double release imekuja ni kwamba kwambia mwaka ndio umeshaanza, au sio? Ndio hiyo imetoka Hakijaeleweka featuring Beka Title, shout out kwa Black Beats ndio producer, na pamoja hiyo Nitumie Link. Yeah, hiyo Nitumie Link sasa itakuwa ni kama bonus track kutoka kwenye album. Yeah.
Umezungumzia wapumbavu hapo na watu wametoa EP. Nani umedhani hakustahili wala hakuwa na hiyo sababu ya kutoa EP lakini naye ametoa EP?
Hakuna mtu asiyestahili. Watu wote wanastahili kutoa kwa sababu as long as wanasanii na wanafanya sanaa, wote wanastahili kutoa kazi zao kwa mfumo wote ule ambao wao wanaridhishwa nao au wanaona ni sawia kulingana na mafanzi wao wanavyohitaji. Kwa hiyo labda maybe nimekuwa sio fan wa kusikiza sikiza hivyo VPP vinavyotoka kila siku. Ndio maana nasema nikatumia neno kama VP vya kijingajinga tu vingi. Kila mtu anakuja na hivi, lakini unakuta EP zenyewe zina mapiano, sijui hizi ni nini, yani hivyo ndo muziki yamejaa. Kwa hiyo hakuna ujanja yani unaofanya kwenye EP, na watu hawajui maana ya EP. EP huwezi kuhesabu kama album. EP ni kama pre-project. Yaani kwamba unatambulisha project inayofuata. Kwa hiyo jamani, wakati mnasubiria ile, yani wakati mnasubiria mafenesi aje, anzeni kunawa mafuta kwa sababu mafenesi yana utomvu. Kwa hiyo mnanawisha kwanza mafuta, mnasikilizia, alafu ndio mafenesi yanakuja ili mle. Kwa hiyo mtu anatoa tu EP afu basi. Nini sasa EP ya nini? Kwa hiyo ndio hiyo nasema za kijinga jinga, hawana mipango endelevu yani. Kwanza ni EP sasa hivi imekuwa kwamba vile vile ni uvivu, watu watakaopata hela ya haraka haraka, na ni uvivu wa kutengeneza album.
Amnisome lugha gonga na nguvu ya mamba kumai wushu mapanga muthai bushu napanda tuchai uzu na sanda kudai mbuzi mikwanja ndo sign useless ya kwamba ufai unju.
Lakini sasa katika ngoma yako ya Hakijaeleweka, mbona kama umemdiss mzee wetu Nyoshi? Kwa sababu kuna mstari unasema welcome to Gambosh, nafasi kama hizi huwezi mkuta anakaa Nyoshi. Kitu gani ambacho ulikuwa unamaanisha labda?
Soma kibao kwanza, welcome to Gambosh. Fast kama hizi huwezi kuta na kaa nyoshi.
Sema soma kibao kwanza. Welcome to Gambosh. Fast kama hizi huwezi kuta anakaa Nyoshi. Yaani kule huwezi kuta watu design za Nyoshi anakaa Gambosh. Kwa hiyo
Kwa nini?
kwa sababu ukifuatilia historia ya Gambosh ndio utajua au kunyoshi hawezi kukaa, bora akae Kinondoni tu.
Nyoshi ana nini anashindwa kukaa huko?
Sasa tusimuongelee sana Nyoshi, yupo tu kwenye mstari kwa sababu sitaki topic iwe yeye, kwa sababu wimbo wote hujamuongelea Nyoshi. Au sio? Nachozungumzia ni kwamba type ya vitu anavyovifanya, lifestyle yake na ni nini haimatch na Gambosh watu wanavyoishi, ndio maana yangu.
Kitu gani ambacho unaona Nyoshi anakifanya na kimatch kabisa?
Sasa hiyo nakupa wewe homework, kaangalie kuhusu Gambosh kukoje, afu muangalie na Nyoshi ndio utajua kwamba anaweza kwenda au aende.
Wanapatikana wagumu.
Noma. Wagumu ambao wapo kwenye sayari isiyoonekana. Sasa Nyoshi anaonekana. Kule wanakaa kina Unju.
Watu wanaweza katafsiri kama unamdhihaki Bwana Nyoshi El Saadat, rais.
Wala sijawahi. Kwanza anachokifanya ni tofauti na wote ni wanamuziki sisi, lakini anachokifanya ni tofauti na anachokifanya mimi. Sio mshikaji wangu, ingawa mimi ni shabiki wake. Mimi nimefuatilia FM Academia, nimefuatilia hiyo Ngwasuma, hizo Bogos Music zote naijua. Sawa, kwa hiyo ni sanaa tu. Yani ni lugha ya kisanaa. Ukirhyme Gambosh Nyoshi inakuja, afu ukiangalia Nyoshi ni ana impact. Gambosh ndio albamu yangu inakuja, Welcome to Gambosh, kwamba unawakaribisha watu Gambosh and stuff. Kwa hiyo ni sanaa tu.
Haina ubaya, nimekuelewa. Yaani vile vina vilipita mbele yake.
Yeah, ilitokea yani kwenye kurhyme Nyoshi akawa na fit.
Akasema wewe simwachi.
Hatuwezi kuachana naye. Si ndo kazi zetu.
Gambosh kule poda hazipatikani kule.
Gamboshi sasa yeye jaribu zile anazopaka NYOSHI hamna kule. Ndio hicho kitu jaribu.
Nini?
Alisema yeye kwenye dressing table yake huwezi kukosa sabuni ya jaribu. Sasa kule Gamboshi hamna jaribu. Ndio hivyo vitu nilikuwa navizungumzia. Kumbe umerudi kwenye point yangu. Safi.
Ila of course baada ya Mwana FA kuunga mkono diss track katika mziki wa hip hop, haswa ilivyotoka ile diss track ya Motra the Future ya Weupe ambao amewadis Kikosi Kazi, kuna vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, everybody akizungumza maoni yake, and wengi wakimshutumu Mwana FA labda hafanyi vizuri, wengine wakimsupport, always kuna kuwaga na pande mbili. Lakini leo tupo na Niki, ni moja kati ya rappers wakali sana and he's been in the game for a very long time, na I'm pretty much sure haya mambo ya beef, mambo ya diss track na nini, kujibizana katika ngoma sio jambo geni sana kwake. But we would like to hear kutoka kwako baada ya Mwana FA kusupport diss track hiyo ya Motra the Future.
Mimi nafikiri ni sahihi kwa sababu gani? Watu wanataka tu Alikiba, Diamond na Harmonize ndio wawe wanatupiana vijembe, ndio ionekane hiyo sio bifu, hiyo haisemagi bifu wala iitwagi chuki, hiyo inaonekana ndio mziki. Lakini hayo mambo yote wameyaiga kutoka kwenye hip hop. Zamani hip hop watu walikuwa wanachanana, wewe refer tu East Coast na Temeke kipindi kile, sijui nako tunako kikosi cha Mizinga, sijui ni nini, unakumbuka? Unakumbuka ule uhai uliokuwepo kwenye mziki? Ndio tulikuwa tunachokimaanisha hicho. Lakini eti wao siku hizi na hiki kizazi cha watoto mwaka 2000 2003 ndio hawajui chochote. Mtu akichanwa, oh, jitu linakufuata kabisa, mishipa imemsimama, anamvalia njuga eti Alikiba, umwezi wewe, wewe sijui nini, wewe njaa tu. Yaani wewe umeacha shughuli zako, mishipa inakutoka, unanigamia haraka inbox, kisa nimesema Alikiba amefanya hivi. Mwanaume mzima, wewe una maslahi gani na yeye? Hujui hata mziki umetokea wapi, hujui chochote, umeanza kushabikia mziki baada ya Instagram na Facebook kuingia, hujui chochote. Umeshaona? Unakuja unaongea ongea vitu vijui, yani watoto wao waweza kushikashika simu juzi. Wanasumbua hao. Sasa wewe ukuta Nikki Mbishi kaongea vitu kama vile, na wewe kizazi chako ni cha mapiano, pita kushoto kulia, tuachie watu wengine, hayakuhusu hayo wewe. Mtoto mdogo sana wewe, hata ukiambiwa uelezee kwamba bwana hii ilikuwaje kuwaje, nini, unafahamu historia gani kuhusu muziki? Hujui kitu, umeanza kushabikia baada ya kuona Konde Boy kawa star. Ndio wewe mara yako ya kwanza kuwashabiki. Sasa utakuja kubishana na mimi ambaye hata Konde Boy kanikuta. Umeshaelewa? Kwa hiyo hawa sio rahisi kwao kuelewa. Umeshaelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwa viwepo ndio kuleta uishaji kwenye game. Sijui huyu kasema hiki, yule kasema hivi, as long as it's a verbal art, yani ni sanaa, ni vita ya maneno, yani ni nini, ndio muziki wetu watu wanataka. Usifikiri kwamba eti kila mtu ukimdisi Diamond anachukia. Kuna watu wengine bora ulivyomchana. Umeona? Lakini kuna watu watakuja inbox sasa ndio wale team si nini nini wale. Boya tu. Wewe wanaume wazima wanamuongelea mwanaume mwenzao kwa nguvu. Hey, hadi nasemaga hawa jamaa wanawafanyaga nini hawa? Mbona hawa jamaa wanatumia nguvu nyingi kubwa sana? Mwingine ni bora useme huyu ni mfanyakazi wake kamlipa, huyu tunajua Baba Levo ni chawa analipwa afanye hivi. Mtu mwingine anatoka Tandahimba huko tu, yeye ana smartphone anataka mbishane. Hatari.
Unamuunga mkono Mwana FA?
Mimi namuunga mkono sana kwa 110%. Ila sasa nao pia ni artist. Wanasemaga, unajua wakongwe wengi, wasanii wengi wa zamani zamani kidogo, sio wakongwe, tuseme hata wasanii wa zamani zamani miaka ya nyuma kidogo. Walikuwa wakisema eti oh, sasa hivi hakuna mambo ya beef hizi, wasanii tuungane, tupige mangoma, game iwe na love, iwe na nini nini. Ni uongo. Love ifuate baada ya sanaa kuwa kufanyika. Yaani kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Uwanjani tutapigana mitama, lakini nje ya uwanja tunakumbatiana bwana, nilikukazia pale. Uliona Mayele alikaziwa na Enoki Inonga, afu akatoka nje akamwambia nilikwambia uniwezi, ni mkongo mwenzie, nilimuona. Yaani ile ni baada ya mchezo. Lakini huku Bongo eti wewe unataka eti mtu asichanwe, eti ukichanwa wewe una chuki, upendi wenzako, ndio maana sijui nini. Yaani utasemwa kila kitu. Mimi nikikutana na msanii mkongwe ananiambia eti watu wasichanwe, tufanye muziki, kuna mambo ya kijamii ya kuimba sijui na nani. Utaimba vitu gani Professor J hajaimba? Utaimba vitu gani Wagosi wa Kaya hawajaimba? Hata hao akina Jay-Z au unaona akina Drake, siku za kwanza walipokuja kwenye game walikuja na njaa. Hivi Jay-Z akitoa ngoma yake sasa hivi kwamba yeye anaelezea matatizo, analalamika sana shida yote, utaelewa.
Jay-Z anafaa atoe ngoma, kuna watoto wakali, mavinywaji ya bei kubwa, mandinga makali nini, kwa sababu ashaimba struggle na yeye ameshatoboa, asiendelee kuwadanganya watu kwamba mimi bado niko pamoja na nyie, tunateseka wote, wakati tunakujua wewe maisha yako mazuri.
Refresh.